Akikagua maendeleo ya mradi huo wa mahakama, Mheshimiwa Ahmedi amewataka washauri elekezi kusimamia ipaswavyo utekelezaji wa kazi na kuepuka kuongeza muda wa ujenzi bila ya sababu za msingi ili kuhakikisha mradi inakamilika kwa wakati na kuwanufaisha wananchi.
Mpaka ikifika tarehe 30 mwezi huu jengo hili liwe limekamilika kwa 100%. Sioni sababu tumeongeza extension mara nyingi zaidi ya miezi 18 kinyume na mkataba. Hili jambo nafsi yangu hailipendi na mimi sina kuwa umwazi kusema. Ningependa sana wakandarasi tunapopeana kazi tuheshimu mikataba yetu. Kwa hiyo natoa mpaka tarehe 30 jengo hili liwe limekamilika. Lakini mshauri elekezi, hizi tabia za kuongeza muda kinyume na utaratibu, hili jambo halikubaliki. Kwa hiyo nimwelekeze mshauri elekezi wetu huyu ambaye amenipitisha hapa. Mimi nakuwa sipendi kwamba unamwongezea miezi 6, unamwongezea miezi 6 kwa sababu gani?
Aidha, Mheshimiwa Ahmed Suleiman Abdullah amekagua maendeleo ya ujenzi wa barabara ya Konde Makangale na kuwataka wananchi kuitumia kwa uangalifu ili kuepusha ajali na kulinda maisha pamoja na mali.
Tutumie barabara kwa uangalifu sana, vinginevyo tutajisababishia athari. Tuepushe ajali ambazo hazina ulazima. Tumeelewana vijana? Hasa wale wa bodaboda, anataka kujaribu bodaboda ina uwezo mpaka wa kufika wapi? Sawa, eh? Heshimu maelekezo ya barabara, lakini angalia sana maisha yako. Angalia maisha yako, angalia na maisha ya wenzako.
Wananchi hao wakapoteza tena vitu vyao, mali zao, minazi yao, na hilo ndio kero lao tukija siku zote walia. Na mimi sipendi waililie serikali yetu nzuri kama hii pendwa, ambao kwamba serikali ya wajali wananchi wake, lakini afanya mambo makubwa. Sasa kwa hili basi, mheshimiwa, tulione basi watu wa Wizara ya Uchukuzi waliangalia upeo na hali za wananchi wetu, kwa kuwa mara ya mwanzo walisamehe, hii mara ya pili hawasamehe uzu.
Tathmini ya mwanzo ilifanyika kwa nyumba mbili ambazo tayari malipo yake yameshafanyika, lakini kwa sasa imefanyika tathmini kwa nyumba 12 ambazo tunasubiri ripoti itoke kwa mthamini kwa ajili ya wananchi wale kupatiwa fedha zao takriban milioni 214 ambazo watalipwa.
Nikiripoti kutoka wilaya ya Micheweni mkoa wa Kaskazini Pemba, ni mimi Maulid Hamisi.